Ndugu zangu, ni hatari kubwa kwa wale ambao wanaiacha fursa hii kwa kusudi kabisa, wakijiwekea matumaini watakuja kufanya ibada ya funga katika siku zinazokuja au katika miaka inayokuja. Hawa wapo katika hasara kubwa, yani kama si wagonjwa wala hawana udhuru wowote wa kuwafanya wao wale mchana wa mwezi wa Ramadhani, hawa wanapata hasara iliyo kubwa kabisa. Hii ni fursa ya kipekee, ni fursa ambayo kuna watu walitamani na wao waidiriki na waweze kufanya ibada, lakini hatuko pamoja nao. Kuna watu wanatamani na wao wafunge kama tunavyofunga, lakini wana maradhi ambayo yamewafanya wasiweze kufunga kama tunavyofunga. Wewe ni mzima, wapo watu ni wazima, wana siha zao, wana nguvu zao, lakini hawataki kufanya ibada hii. Mmoja katika watu wema yutaabani, anaumwa, wanakwenda kumtembelea, wanamkuta anahuzunika, wanamwambia nini kinachokuhuzunisha? Katika yaliyokuwa yanamhuzunisha ni mambo matatu. Mmoja katika hayo anasema, kuna siku moja imepita, mimi nimekula mchana sikuweza kufunga, na hii funga hii ilikuwa ni funga ya sunna wala si funga ya faridha. Leo hii funga ya faridha kwa watu ambao ni wazima hawataki kufunga. Hii ni fursa ndugu yangu, ikipita imepita, usitarajie tena kwamba itaweza kurejea. Turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tutekeleze amri zake ili tuwe katika watu wa imani.